Wababe wawili warushiana maneno ya vitisho huku Rais Trump akionyesha umwamba kupitia mitandao ya kijamii na Iran ikijibu kuwa kwa kusema Rais Trump mwenda wazimu. Kamanda wa majeshi ya ulinzi wa mapinduzi nchini Iran amepuuzilia mbali vitisho vya Rais Trump dhidi ya Iran na kuviita ni vita vya kisaikolojia. Jenerali Ghulam Hussein Ghaipur anayeongoza vikosi vya Basij amemwelezea rais wa Marekani kuwa ni mwenda wazimu. Maelezo ya kamanda huyu yamekuja baada ya Rais Trump kuandika ujumbe kwenye mtandao wa Twitter kwa herufi kubwa kwa Rais Hassan Rouhani unaosema Marekani haitakubaliana na kile alichokiita maneno ya ghasia na vifo. Awali Rais Rouhani aliionya dhidi ya sera za chuki akisema mgogoro wote wa Iran utakuwa ndio mama wa vita vyote. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Rais Trump anasema makubaliano ya awali kuhusu mpango wa nyuklia yalikuwa ni aibu. Alipotia saini mwezi Mei kuiondoa Marekani katika kuunga mkono mpango huo, alionekana ana uhakika wa kitu kimoja.
Hii itaifanya Marekani iwe salama zaidi.
Lakini miezi miwili baadaye, kilichofanyika kinaonekana kuzusha uhasama na mvutano zaidi kwa pande zote mbili. Mwishoni mwa juma, kiongozi wa Iran ameishutumu hatua ya Rais Trump kuweka vikwazo vipya zaidi dhidi ya Iran.
با دم شیر بازی نکنید.
Usichezee mkia wa simba, Rais Rouhani alionya. Aliongeza kuwa mgogoro na Iran utakuwa ni mama wa vita vyote. Lakini saa chache baadaye yakaja majibu makali kwa herufi kubwa kwenye mtandao wa Twitter kutoka ikulu ya White House yakisema, kamwe usithubutu kuitishia Marekani tena, la sivyo utapata shida ambayo kihistoria mfano wake umewahi kutokea kwa wachache sana huko nyuma, alisema Rais Trump. Hatutakuwa nchi ambayo inavumilia tena maneno ya uenda wazimu yanayoleta ghasia na vifo. Makubaliano yawepo au la, Marekani inasema Iran inasababisha kukosekana kwa utengamano Mashariki ya Kati, ikiitaka Iran iwajibike zaidi kutokea Tehran.
Kiwango cha rushwa miongoni mwa viongozi wa Iran kinaonyesha kuwa Iran inaendeshwa na kitu kinachofanana na umafia zaidi ya serikali. Serikali duniani kote zina wasiwasi kuwa ukikabiliana na jamhuri hiyo ya Kiislamu unaharibu mwelekeo wa wenye msimamo wa kati, lakini hawa wanaojiita wenye msimamo wa kati ndani ya utawala wenyewe ndio watu wa ghasia.
Wa Iran tayari wamekasirika kuhusu uchumi dhaifu, na sasa Marekani inataka kufungia mauzo yote ya mafuta ya Iran, kuongeza shinikizo zaidi kwa utawala wa Iran.
Kwa mtazamo wa Marekani ni njia rahisi zaidi ya kuifanya Teheran inywee, pengine kurejesha tena mezani kwa masharti mengine mepesi zaidi ili wapate makubaliano bora zaidi.
Kwa hiyo makubaliano gani yaliyopo sasa? Ni yale ambayo Uingereza na watia saini wengine waliosalia wanayatetea na Iran yenyewe inakubaliana nayo. Lakini kwa vikwazo vipya vya Marekani vinavyoanza kufanya kazi mwezi ujao, mpaka hapo Iran itakapoitikia, kunaweza kuhatarisha usalama wa watu wote.